Sasa hivi tunafungua dimba na mada inayosema kuziba barabara na kuweka ujenzi.
Kuziba barabara au njia na ujenzi. Mara nyingi sana bibi, kwenye mitaa yetu hapa kuna wakati labda kuna njia tunazozoea zinazopita ambao tunatumia kwa ajili ya matumizi ya kusafirisha na kutumia kila siku. Lakini kuna wakati ambapo tunao ujenzi unajengwa, ruti njia ilikuwa ipo inazibwa. Mtaka kuongea na Watanzania sasa, je, wanajua mipango miji tunapojenga Uswahilini kwetu, tunapofanya modify, labda unaweka ukuta, inakuwaje? Kuna wakati mwingine unakuta nyumba zimeungana Kinondoni, hiyo bibi, Kinondoni, Mwananyamala. Brother yangu, hii mada unaichukuliaje haraka haraka?
Unaweza kupita kwenye mtaa njia kama umeizoea, yaani ukitoka wiki moja kama kuna mtu anajenga pale, ukirudi pale njia huikuti. Maanake pale utatakiwa kuzunguka umbali mrefu sana ili ile sehemu nyingine.
Sababu watu wengi wamekuwa wanaangalia zaidi pesa kuliko mipango miji. Mtu anaamua tu anavyofikiria yeye kutokana na pesa alionayo mfukoni, anaweza akaamua akaziba hapa kwa sababu atafanya nini.
Ubaya hakuna, isipokuwa jinsi sisi wananchi wengi au watu wengi tunaishi katika sehemu ambazo watu ima sisi wengine tumepanga na wengine wanazo nyumba. Sasa tukiangalia hivi nyumba hii na nyumba hii wakigombana kwa ajili ya sehemu, kwa kweli tunaona kwamba mmoja anaweza akakosea.
Kitu cha pili nafikiri ni rushwa katika mitaa yetu. Sasa mimi nadhani kabisa kwamba viongozi wanafahamu kabisa kwamba mipango miji iko vipi na ile mipango miji inasaidia pengine majanga ya moto na vitu kama hivyo, unaona. Lakini mtu kupitia pesa zake anaamua kufanya anavyofikiria yeye.
Sasa ile tamaa ya pesa kisheria, kama wewe utaziba nafasi yako mfano, na mwingine naye azibe nafasi yake, kila mtu azibe nafasi yake, basi nadhani hapa hakuna mtu hata nini barabara, hata uchochoro, kwa maana kwamba ukitoka ndani tu unaishia nyumbani hapa nje afu rudi ndani.
Kwenye miaka ya 70, 80 mpaka 90, kama sisi wazaliwa Magomeni, ulikuwa na uwezo wa kutoka mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa mwisho kwa kupita uchochoroni tu.
Du?
Lakini sasa hivi hakuna, kila nyumba imewekewa ukuta. Hii sijui kwa sababu gani. Kwa upande mwingine ambao ilikuwa haina mipango miji kama maeneo ya Kimara sasa hivi. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa building permit. Huwezi kujenga mpaka ukapata kibali.
Kujenga labda ukuta au hata vitu vidogo au kitu chochote.
Kujenga nyumba, unajenga nyumba yako lazima upate kibali.
Alright.
Na lazima kuambia hapo ndio mwisho wako, na maana kile kibali kinavyotoka mpaka na eneo la barabara linaonyesha.
Watanzania ndani ya daladala wanaongea wakiwakilisha hisia za wengi mnaotazama daladala sasa hivi. Wanasema tamaa, wanasema hela ndio sababu. Lakini je, Watanzania hatupendi kuwa na mitaa mizuri? Ukiangalia videos nje, mitaa blocks za Marekani zimepangika, njia zote zinaonekana.
Wewe si unasema hivyo kwa sababu nyumba yako imepimwa.
Hatupendi mitaa, mitaa.
Sisi tunaokaa Uswahilini tuna shida. Kiwanja chenyewe nimepata hivi, afu niache sehemu hapo.
Sasa kuondoa au kutuelewesha zaidi hii mada na kutusaidia kudadavua kiundani zaidi, huwa tunaonyesha kale karuninga kafupi mnako kaonaga na ambako umeanza kukazoea ndani ya daladala. Hebu tukaangalie, tumuone huyu bwana atakayeongea na muone hili swala tunalojadili kwa macho, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Okay, tupate habari mbalimbali mpya tu maze dala dala.
Mimi kama mkazi wa huku nakerwa na tatizo ambalo tunalo sisi wakazi wa hapa ni kwamba hatuna njia ya kuingilia kwetu, na sio kwamba hatuna njia, ilikuwepo ambayo mfano kama mimi nimehamia huku mwaka 2003, lakini hiyo 2003 ni kwamba tulikuwa tuna barabara, na hata wakati tunanunua viwanja tulipitisha vitu kwenye sehemu hii hapa ambayo ilikuwa ni barabara. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba zahanati walikuja wakafunga barabara ambayo sisi tulikuwa tunaitumia bila mbadala. Ni kwamba nafikiri manispaa kama manispaa ingekuwa inafuata taratibu au sheria zilizopo, ni kwamba huwezi kuwafungia watu ambao wametumia barabara kwa zaidi ya miaka 10 bila kuwapa mbadala. Wananchi walikuwa wanatumia njia hii tangu miaka ya 70 huko. Kwa hiyo baada ya kuzibwa tunaishi, yani wanaishi kwa tabu. Hata ikitokea madhara kama moto, hatuna njia ya kwamba fire haliwezi likapita. Nafikiri nitaonyesha sehemu ambayo hata sisi tunaitumia kupita kwenda majumbani kwetu, kwamba leo hata moto ukitokea fire haliwezi likapita. Hii ndio barabara ambayo tulikuwa tunatumia, yani ipo tangu miaka ya 70 watu walikuwa wanaitumia hii njia kwenda majumbani kwao, kufika barabara ya Bagamoyo Road, lakini imefungwa, yani hatuelewi. Tumeshafuatilia mpaka kwa mkurugenzi, lakini jibu tunalolipata, yani tunazungushwa na serikali ya kijiji, hata njia ya kwenda hospitali haipo, yani inabidi tuzunguke. Sasa sijui hata hiyo serikali inatufikiria nini sisi kwamba tuishije. Wangetuwekea basi japo hata geti kwamba tukiumwa tuweze kupita twende hospitali. Yani nashindwa kuelewa inakuwaje. Yani ukiangalia kuna watu zaidi ya maelfu wanakaa huku, lakini hawana njia hata ya kwenda hospitali.
Tumerudi Tanzania na kama mnavyoona daladala inajitahidi kuleta uhalisia wa mada tunayojadili kwenye daladala, kwa sababu inatoka kwa nyie wananchi wenyewe. Na mmeona mheshimiwa hapo huyu bwana akiongea mfano halisi kuhusu maeneo ya jiji, sehemu moja jijini ama njia ilizibwa. Tujiulize sasa, ni Watanzania kwamba tupendi mipango miji, hatupendi mitaa yetu kunyooka, tunajenga tu na kuziba, hata planning ya kawaida hatuna. Je, ni serikali je iwakamate hata mtu unajenga kibanda chako hatuwezi kujiendesha wenyewe, au ni serikali inaifanye nini kusaidia hili ili kuleta nchi au mji ambao unaelekea kupangika vizuri, especially ukizingatia kwamba nchi inatanuka sasa hivi na Tanzania ni mpya.
Matatizo kama hayo yanaanzia sio kwamba kwa watu binafsi moja kwa moja, yanaanzia huku juu chini, kuanzia viongozi wa kata, wale wanaogawa viwanja. Mtu anakuta anagawa tu viwanja kiholela holela bila kufuata sheria. Na hisi tatizo kubwa ni watu kutofuata sheria na wale wanaobeba dhamana hizo sheria kutotimiza wajibu wao.
Kwa sababu mtu unaweza ukauziwa kiwanja leo, umeona, labda ya hii eka yako hapa na mwenzako akaja kuuziwa kiwanja, inakuja labda mjumbe au hata mwenyekiti wa serikali za mitaa anatoa hii itakuwa eneo la njia. Mtakuja kukorofishana kidogo tu katika kuingilia labda kiugomvi tu, bwana, hapa kwangu, hapa kwangu, natokea jirani huyu na huyu wamegombana na kuziba barabara, nakuwa kile kichochoro tena hamna kwa ugomvi wa majirani.
Kutokana na takwimu za wadau tofauti wa masuala ya ardhi na wizara, wanasema katika urban areas au mitaa ya mjini hapa Tanzania, 70% watu ya Watanzania wanaishi kwa maeneo ambayo hayajapimwa.
Ni kero kwa Watanzania, lakini mi naweza nikazungumzia zaidi kwenye swala la uongozi, maana kila kitu kina uongozi wake. Wale viongozi wahusika wangekuwa wanasimamia vizuri yale maeneo, sidhani kama kuna sehemu ambazo zingekuwa zinaonekana zina tatizo.
Wakati wa kwenda mtaani na kuwasikia Watanzania ambao wako nje ya daladala, lakini ni sehemu ya harakati hizi umefika. Hebu tuwasikie, halafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Barabara ilikuwepo toka mwaka 74 wazee wanavyotuambia sisi.
Imekuja kufungwa, mimi niko pale kwa babangu pale kufanyia biashara, ndio inafungwa. Makamu nishazaa watoto kibao na nategemea watu wapite humo nipate lishe.
Kwa mfano hata mtu ukiumwa usiku tunashindwa hata kupita hapa kwa sababu njia imefungwa. Tukisema tupite hivi ndio hivyo vibaka, huku kuna vibaka, yani hata sijui hatujui tutapata msaada gani.
Kama sisi tumehamia huku tumepanga, magari hayapiti. Ina maana tulihamia na magari, siku ya kuhama tujui itakuwaje.
Na bado toka tulipofuatilia mpaka sasa hivi hamna kitu ambacho kimeshafanyika.
Hata ukiongea sio utafanya nini? Hiyo ni mambo ya kawaida tu. Ni serikali ikiamua imeamua.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumepata hisia za Watanzania walioko mtaani. Sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Kuna matatizo ya kifamilia, kwa mfano atokea moto au kuna mgonjwa unashindwa kwenda kupata msaada hata wa gari au ambulance kupita au fire au ni kwa sababu ya ugomvi wa mtu na mtu.
Lakini swala lipo kwenye kuanzia uongozi wa chini, kuanzia wale serikali za mitaa mpaka uongozi wa juu. Wangekuwa wanasimamia vizuri, kila kitu tu kingekuwa vizuri.
Sasa serikali ingesimamia hili kwamba kuanzia utaratibu wa mipango miji, mipango mitaa kama dada anavyosema pale, swala zima lingekuwa kwamba tungekuwa tunajipangia utaratibu wenyewe. Kwa sababu ukiangalia Kimara ni kama wanavyosema sehemu nyingi hawajapima, hawana ile mipango miji, lakini kuna mipango mizuri tunakuta kuna mitaa hata mikutano kwa mimi huwezi kuamini kama hawajapima.
Maamuzi ya kitaaluma tuyapatie kipaumbele, hii itasaidia sana.
Kwanza tuanze sisi wenyewe mtaani unapokaa, ukiona mtu anafanya kitu unaona kabisa hapa hili ni kosa, unamwambia. Hafati, unamwajibisha.
Watanzania wameongea mada muhimu ambayo labda unachungulia dirishani sasa hivi unaona jinsi inavyokuhusu, maana huo ukuta ambapo ulikuwa unaona mwisho wa mtaa huoni tena, unaona ukuta uliandikwa Juma, umeandikwa na vijana hapo. Hii ndio ukweli wa mada tunayoongelea. Hivi vitu ambavyo tunaviona kila siku, na wameshauri mengi, wamesema mipango miji ifuatwe kwa sababu ipo, lazima mji upangwe, na pia serikali ingie zaidi katika kurudisha ile hali ya zamani na mpango mzuri ulioanza enzi zile kama mzee mmoja alivyosema hapa. Na pia sisi wenyewe bibi tuna uwezo wa kusimamia hilo. Unasemaje?
Ni kweli kabisa. Mimi nasema Watanzania wameona hilo limekuwa tatizo na wameomba jamii kama jamii tusiwe tunaziba njia, tuangalie ubinadamu. Ubinadamu ni sisi wenyewe, sio mpaka tungojee serikali za juu zije zitusuluhishe, sijui zituambie wewe weka hapa, fanya hivi. Hapana. Kwanza sisi wenyewe, alafu chombo cha dola kinakuja baadaye.
Lakini kama tumeongea bibi, tulikuwa Dodoma na waziri wa ardhi Tibaijuka, kama sisi tutaongelea ya masuala ya kumsupport yeye kuelimisha watu.
Yeah.
Na Mheshimiwa Profesa, waziri wetu, tunaendelea kufanya hivyo na Tanzania imeona hisia zao, na mimi nimezipata Wizara ya Ardhi na mtafanyia kazi. Mapumziko mafupi, tukirudi daladala inaendelea.